Nipende kuchukua nafasi hii sasa nimkaribishe Askofu Daktari Daniel Ouma ambaye kweli ndiye anayehusisha yale mahusiano kati ya nchi ya Tanzania na kule Israeli katika haya mafunzo ya vijana wetu, na ambaye ametuma rasmi kutoka Israeli kwa ajili ya ujumbe. Askofu, karibu.
Asante sana. Nitakuwa na hotuba ambayo imetoka kwa Jonathan Philstein ambaye ni rais wa Genesis 123 Foundation. Na tunaposema Genesis 123 tuna maana ya kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 3. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa uwepo wako na kwa kusimamia nafasi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na timu yako nzima ya uongozi, viongozi wa ulinzi na usalama ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, wahashamu, mababa paroko na maaskofu toka mabaraza mengine, wachungaji, mashehe kama wapo, mitume na manabii, mapadre, wazazi wa marehemu, ndugu waombolezaji wote, mabibi na mabwana, niruhusuni ikiwezekana niwashukuru wote walio nena mbele yangu na hasa mkuu wetu wa wilaya, lakini pia niwape pole waombolezaji wenzangu wote, Baba Paroko Alfred Minja, Jimbo la Moshi, viongozi wa dini zote, wasomi wenza wa rafiki yetu Clemence. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, najua una timu yako ambayo sitaweza kuitamka yote. Wizara ya Kilimo, kwa nafasi zenu, kwa namna mlivyofanya kazi, viongozi wa vyama vyote, hasa Chama cha Mapinduzi na serikali, lakini pia ubalozi wetu nchini Israeli, watumishi wa Mungu wenyeji walioguswa na msiba huu, kiongozi wa mitume na manabii mkoa wa Kilimanjaro Mr. Mburia Trading Tours, ndugu Benjamin, kwa uwakilishi wa wenzetu kutoka nchi ya jirani Kenya, waandishi wa habari, washirika wote, naamini itifaki itakuwa imezingatiwa, bila kusahau uwepo wa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje ambao wamefanya kazi kubwa kubwa sana. Mungu awabariki. Niruhusuni pia niwasalimu kwa jina la Muungano, jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku kwa awali kabisa na kwa heshima na unyenyekevu nikizipeleka salamu kwa niaba ya Genesis 123 Foundation kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inawezekana kuaminika kuwa Tanzania imo kwenye orodha ya nchi 10 zenye mamilionea wengi wa dola barani Afrika kutokana na uimarishwaji wa miundombinu katika sekta karibia zote na kuimarika kwa utalii kupitia Royal Tour ambayo ni ubunifu mkubwa aliyoufanya Mheshimiwa Rais. Bwana Yesu asifiwe sana, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Rais wa taasisi ya Genesis 123 Foundation iliyoko nchini Israel chini ya ndugu Jonathan Philstein, taasisi inayofanya kazi zake katika mataifa mengi ulimwenguni, mimi Askofu Mkuu Dr. Daniel Ouma Nikiwa mwakilishi wa taasisi hiyo nchini Tanzania, nimetumwa na hivyo ninawaletea salamu za pole zilizojaa huzuni na masikitiko kufuatia kifo kilichozikatili ndoto za kijana wetu mpendwa Clemence Felix Mtenga kilichosababishwa na kutekwa na kikundi cha Hamas kufuatia shambulizi la kushtukiza lililofanyika tarehe 7 mwezi wa 10 2023 katika nchi ya Israeli, eneo la ukanda wa Gaza. Ndugu wa Tanzania, kuelewa mazingira ya mauaji ya Mheshimiwa Mtenga ni muhimu. Wakati tunaomboleza kifo cha Clemence Felix Mtenga, tunaomba na nitaendelea kuomba kwa niaba ya familia hii urithi wake wa kuikusudia Tanzania ya wataalamu wa kilimo, na kwamba wajenzi wa daraja kati ya nchi yetu na Israeli usiishie kwenye maziko yake, huku vijana wetu walioko huko wakiendelea kuwezeshwa na kuendelezwa ili kwa uvumilivu katika kulikamilisha lengo la serikali yetu kuwapa mafunzo ya kilimo, ambapo sisi sote hapa ni wafaidika. Haya yangelifikia malengo. Ndugu waombolezaji, Israeli na Tanzania zina mahusiano mazuri ya kidiplomasia, kiuchumi na pia kiimani yanayopelekea mataifa mengi pamoja na Tanzania kubadilishana uzoefu na utaalamu katika nyanja mbalimbali. Tarehe 27 mwezi wa 8 2023, vijana 260 walianza safari toka Tanzania wakienda Israeli katika mpango huo, akiwemo Clemence Mtenga, kwa lengo la kozi ya vitendo kwa muda wa miezi 11, ambapo wawili kati ya hao walitekwa, mmoja kupatikana amekufa. Inajulikana kwetu sote kuwa kila mwaka Israeli pia inapokea mahujaji wa Kikristo wengi toka Tanzania na mataifa mengine wanayoitembelea kwa shughuli za kiimani kupitia programu ya kujenga daraja la mahusiano kati ya Wakristo na Wayahudi inayoratibiwa na viongozi mbalimbali wa dini, nikiwepo mimi Bishop Dr. Daniel Ouma, tukishirikiana na Genesis 123 Foundation. Waheshimiwa viongozi, shambulio la Hamas la tarehe 7 mwezi wa 10 limeathiri mataifa mengi, kwani katika hili mtakuwa mmeshuhudia kuwa adui wa Israeli kumbe habagui na kumlenga Myahudi peke yake, bali humuumiza kila mmoja, kama tunavyoumia leo kwa kifo cha kijana huyu asiye na hatia aliyetaka na kukusudia sisi tufikie katika maeneo fulani ya mafanikio. Hakutaka kujikomboa mwenyewe au kuikomboa familia yake, bali pia kunikomboa mimi na wewe na taifa letu kwa ujumla, taifa la Tanzania. Kwa niaba ya Genesis 123 Foundation na kwa ujumbe wa Bwana Jonathan Philistine, Rais wa Genesis 123, tunapenda kudhihirisha masikitiko makubwa na kuwapa pole wananchi wa Tanzania na hasa familia ya Clemence Felix Mtenga aliyetekwa nyara na kuuawa kikatili na magaidi wa Hamas. Huu ni ukatili mkubwa, hasa ukizingatia kuwa rangi yetu, rangi hii ya Kiafrika ni alama tosha ya kuwa asingelihusishwa hata kidogo na kirahisi na habari zozote za mzozo uliopo huko Gaza.
Bila shaka tendo hili lilijikita katika kutupatia huzuni hii ambayo sasa tunayo tukielekea katika maziko yaliyopo mbele yetu. Ingawa vita vya Palestina na Mwisraeli vina msingi wa muda mrefu juu ya mipaka, udini, uhalali wa umiliki, mimi kama mwakilishi wa Genesis 123 ninawaombea amani bila ushabiki wa upande wowote. Mapatano yatakayowanusuru wengi wanaoangamia bila kuwabagua Wapalestina wenyewe au Waarabu walio na haki ya kuishi, na huku tukiona haki ya Israeli pia katika kuwalinda watu wake, imani yao na mipaka yao, kama ilivyo kwa nchi yoyote duniani iliyo na wajibu wa kuwajali raia wake. Niruhusuni kusema kuwa damu hii isiyo na hatia ya kijana huyu inayowakilisha damu nyingi za watu wasio na hatia, Wayahudi na washirika wao toka mataifa mbalimbali waliouawa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 na wengi walioshikiliwa mateka na kikundi cha Hamas, wakiwemo wamama na wazee hata watoto. Ni imani yetu kuwa viongozi wote wa dini na serikali mbalimbali wataiunga mkono Israeli kwa njia ya maombi na kuitakia amani Yerusalemu, kwa kuendelea kulaani kitendo hiki na kuishinikiza Hamas na vikundi vingine vya kigaidi ili viwaachie mateka wasio na hatia, akiwemo Joshua Mollel, Mtanzania ambaye hatuna taarifa kama tayari amepatikana. Taasisi ya Genesis 123 inayoongozwa na Bwana Jonathan Feldstein inathamini na itaendelea kumtambua marehemu Clemence Mtenga kuwa ni mtu muhimu na shujaa aliyetekwa akiwa anapanda mbegu ya mafanikio kwa ajili ya nchi yake ya Tanzania na kujenga daraja la mahusiano kwa nchi hizi kidiplomasia, kiuchumi na kiimani pia. Mchango huu hautasahaulika milele, na leo tunaungana nanyi katika msiba huu mkubwa kuipa pole serikali ya Tanzania, familia na hasa wazazi wa marehemu, lakini pia kuipongeza serikali na wizara husika kwa kutambua mchango wa marehemu katika kulitumikia taifa hili kwa kumfanyia mazishi haya yenye heshima kwa ushikamano mzuri na ubalozi wetu ulioko Israeli. Rai yangu ni nini? Kwa vyombo vya habari nasema mvumilie kidogo mnapopata taarifa. Hata hivyo, kwa busara za viongozi wetu tulishagaambiwa kuwa lolote tunaloambiwa basi tuongeze na akili zetu wenyewe, ili pasitokee upotoshwaji katika jamii, jambo linaloweza kuleta taharuki isiyokuwa na sababu. Hii sio mara ya kwanza serikali yetu kuwapa vijana wetu fursa kama hizi nchini Israeli na kwingineko. Hivyo niombe serikali yetu chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan na wizara husika wasikatishwe tamaa katika jitihada hizi za kuwatengenezea vijana fursa. Ni ombi langu kuwa hatutakubali mahusiano haya makubwa na yenye tija yaharibiwe na mtu yeyote au kwa lugha yoyote inayoweza kutumika na kuipotosha jamii ya Watanzania. Matazamio ya serikali ya Tanzania hayajazimwa bado hata kidogo na hayatazimika.
Japo kwa namna fulani matazamio na ndoto ya wazazi wa Clement yamepotea au yamedidimizwa ghafla. Tegemeo la ukoo, bidii za baba yake tangu chekechea hadi chuo kikuu na kumaliza kwa mahangaiko ya ufundi magari, kwa taarifa nilivyosikia inayofanywa na baba wa marehemu, ni pigo la maisha na gharama. Mimi kama mwakilishi wa Genesis 123 Foundation ninalo jukumu sio tu kuyahudhuria maziko haya, lakini pia nitaendelea kuyajenga mawasiliano yatakayojenga mahusiano yasiyokoma na familia hii na kuendelea kuitia moyo familia iliyompoteza kijana shujaa. Hakika shujaa amelala. Tendo hili litaanza na bahasha ndogo niliyo nayo ambayo inakuja kama limbuko tu kidogo juu ya familia hii yenye jina la rambirambi ndogo kwa mzee Mtenga, na kuwa chachu ya kuendelea kufanya zaidi katika familia hii. Ipokeeni toka kwa Bwana Jonathan Feldstein, rais wa Genesis 123 Foundation nchini Israel. Mungu ibariki Israeli, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.